Simba dhidi ya Azam FC, mechi ilikuwa ngumu kweli kweli. Tumeshuhudia watu wakipigana kiatu mno. On target moja kwa Simba, lakini kwa Azam on target ni 0. Lakini ikumbukwe ya kwamba hata hiyo on target moja kwa Simba haikuwa ile ambayo imezalisha goli, kwa sababu goli amejifunga Yahya Zaid na hatuwezi kuihesabia kama ni on target. Lakini pia tumeshuhudia kadi nyekundu kwa Faisal Salum. Mchezo kwa ujumla, watu walihitaji kuona burudani. Walimu waliingia wao wenyewe na mipango ya aina gani?
Sasa jeki bila hydraulic ilitokana na kukosa ubunifu kwenye mashambulizi. Lakini ubunifu ulikosana na nini? Ni aina ya wachezaji ambao walianza kwenye timu zote mbili na namna ya kusukuma mashambulizi. Kwa mfano, mechi kama hii unaponyima nafasi Simba kuweza kutengeneza ile fluidity yao ambayo mara kadhaa mtu anayetengeneza chachu ni Clatous Chota Chama, huwezi kuipata timu ikiwa ina flow vizuri, kitu ambacho Azam walipatia.
Ndio.
Lakini Azam na wao wakawa wamepata tabu nyingine. Machagulio ya wachezaji wa kwanza kwenye mechi hii sio wachezaji ambao wanaifanya timu isonge mbele. Ukimtazama coach Ibenge alianza na Yahya Zaidi eneo la chini.
Okay.
Yahya Zaidi sio kiungo mzuri wa kupiga pasi za mbele ili kutembeza timu. Unajua viungo wa kabaji tunamhesabu mkabaji timu ikiwa inatafuta mpira. Ikiwa na mpira anageuka kuwa mtembeza timu. Yeye ndo anaanzia movement za timu. Shape gani anaitengeneza kwenye kuattack? Shape gani chini, kwa sababu ushambuliaji mnaupanga kuanzia chini.
Ushambuliaji inabidi uanze kwake.
Sasa wale wanapiga pasi za pembeni, bounce pass, lakini hawawezi kupiga forward pass kuitengeneza timu kuisukuma haraka, kitu ambacho kilifanya mchezo uonekane unachezwa taratibu mno. Na wengi wamekwenda mbali na si mechi ambayo ina hadhi ya fainali, sio kwa sababu haina hadhi ya fainali, ni mechi ambayo ilikuwa inaonyesha watu hawatafuti matokeo ndani ya dakika 90, kitu ambacho hata goli lililofungwa si goli ambalo limefungwa kwenye open play, limetokana na standard situation, limekosea kosa. Sasa kwa kuwa ni goli hatuhesabu kwamba mechi ilikuwa na matokeo, lakini mechi ilishindwa kutupa matukio. Unajua football ni mchezo ambao tunataka tuone matukio, watu wanajilindaje, watu wanatengenezaje nafasi, watu wanazuiaje nafasi na watu wanatumiaje nafasi. Sasa kwenye mechi hii kwa bahati mbaya matukio yalikuwa sio mengi kwa sababu ya namna ambavyo makocha wali approach game, lakini wachezaji walivyokuwa wamevaa mbinu za tahadhari zaidi kuitazama kama mechi ambayo inatakiwa kwenda mpaka kwenye matuta, kitu ambacho kilikosa ubunifu na kuitengenezea mechi pressure. Na pengine tunaweza tukaona kama ilichangamka baada ya Azam kufungwa kwa sababu walikuwa wanacheza kwamba liwalo na liwe, lakini ule ubunifu wa kuflow ulikuwa uko chini sana.
Naliwe.
Nadhani pia kuna haja pia ya kujitathmini wao wenyewe. Kwa mfano mimi nikimtazama kocha Ibenge na timu yake ya Azam na yeye mwenyewe, unajua Azam ni kama swala. Azam kama muda wa swala haubadiliki. Hawa hawabadiliki kama muda wa swala, kwa sababu ukijiuliza Azam shida iko wapi? Azam kwa kuwa hawana pressure management ama hawana pressure ya mashabiki, ndio maana coach anaweza kajaribu wachezaji mpaka kwenye mechi muhimu. Ni kitu ambacho ukijiuliza coach Ibenge, na nasema mimi ni moja best tactician, African tactician coach mwenye heshima kubwa, lakini kile anachokionyesha kwenye timu ya Azam tunaanza kupata wasiwasi huko mbeleni kutakuwaje.
Okay.
Unajua wapenda mpira wengi wanataka kuona timu shindani sana nchi hii, na Azam hicho kitu walishawahi kukifanya, lakini kwa sasa coach Ibenge na status yake, namna anavyo approach game, anavyowatumia wachezaji wake, inaonekana mpaka mtoko msimu umeanza huyu kocha hana timu.
Ndio.
Lakini pia ni kama kashindwa kucontrol dressing room.
Ndio.
Unajua Azam hii ni mechi ya tatu kama si ya nne, lakini ukijumuisha na mechi zingine za ligi zote, hawa uchezaji wao kwenye nidhamu ni msumari kwenye turubai, lazima uchanike. Wachezaji wake wanacheza makosa mengi sana Azam. Azam kwenye nidhamu ni msumari kwenye turubai. Hivi nazungumza Faisal ni kadi nyekundu ndani ya msimu.
Ile samani ni na Pamba, yes.
Alifanya hivyo, ilikuwa ni mechi ya Tanzania Prisons Mbeya na Pamba. Ukirejea makosa anayafanya mengi. Mechi inaanza, Msindo anafanya makosa. Lakini unajiuliza makoch kwenye mabenchi wanafanya nini? Kwa sababu coach katika kufundisha anafundisha mambo matatu. Wanasema elementary, complex na match like.
Ndio.
Match like hiyo iko tactically, iko technically, iko physically, lakini iko mentally. Lazima uambie jamani, mechi hii tayari tuna pressure, punguza kufanya makosa physically. Ndio kazi ya coach.
Ndio.
Makocha wanajua ukisema elementary, complex, match like kwenye hizo incident zote za coaching. Sasa unaona ni kama mtu anafanya makosa, kocha huoni chochote anachobadilisha. Msindo muda wote wamepaniki. Lakini walianza kufanya hivyo na Yanga, mechi yao ile waliofungwa, walioshinda goli 3-2.
Ndio.
Angalia mechi ya juzi na Yanga, ni timu ambayo haibadiliki. Sasa kwa kuwa na genius tactician show coach kama Ibenge, tunajiuliza kimempata nini? Kuna nini sasa hivi kwenye kikosi cha Azam? Lakini pia unagundua wana tabu nyingine Azam, wachezaji wao wengi ni wale wanaoweza kucheza under pass, pasi zinazopigwa mbele ya upeo wa macho yao, sio watu wanaweza kupokea direct pass, kitu ambacho mechi ambazo zinakuwa na ile solid basic formation ama compact kubwa inawanyima uhuru wa kuitengenezea timu kuifungua.
Okay.
Unaweza kuona pia wakati mwingine mchezo kama huu umewabana Azam kwa sababu wachezaji wao wengi wanapenda under pass. Ukimtazama Edinado ni aina ya winga ambaye bora sana ukimpigia mipira mbele ya macho yake. Lakini mkianza kumpigia mipira direct pass lazima apige back pass.
Ndio.
Huu ndio udhaifu ambao hawezi kumuona, anaweza kahitajika timu ambazo zinalazimisha matokeo.
Okay.
Kwa wachezaji waliokuwa nao Azam ni kama vifungo vya suti. Ukikaa ufungue, ukisimama uvifunge. Sasa huwezi kuwa na wachezaji ambao kama vifungo vya suti. Na ndivyo ambavyo nimewatazama mtu kama huyu nani huyu Idi Nado.
Yeah.
Unajua ni winga mzuri, lakini ukija kwa mpira wa kisasa unahitajika winga ambaye anapokea direct pass pale na hapa nipe na tano naenda juu. Lakini winga mpaka mpira upige under pass iwe macho ndio akimbie. Mkimnyima nafasi za kukimbia hana ubunifu wowote wa kuifanya timu sasa ikaflow, kwa sababu unapompa mtu mpira kwenye sanduku la mpinzani tafsiri yake mnashambulia. Mkianza kurudi na back pass mnatafuta nafasi. Sasa hata eneo la kulazimisha kushambulia yeye arudisha back pass. Maana yake mnaanza kutafuta nafasi. Ndio maana unakuta timu ilikosa ubunifu na mechi ilikuwa slow kwa sababu aina ya wachezaji wa timu zote mbili wako hivyo. Tazama pia Yanga na wao, na ni Simba na wao, aina ya wachezaji waliokuwa nao. Na wao wanaocheza mapana ya kiwanja, ukimtazama Libasse, Aniset wanapenda mipira ambao wanapigiwa kwenye upeo wa macho yao. Sasa hizi ndio maeneo ambayo wakati mwingine timu zinapoleta wachezaji zile zinaangalia hawa wachezaji ni vifungo vya suti, kwamba yeye mpaka umfunge au ufungue, lakini je, huyu mchezaji ni gundi ananasa popote? Sasa modern football na mpira kama ambao tunautazama leo unahitaji wachezaji wenye ubunifu ambao anaweza kupokea direct pass akalazimisha nafasi zionekane. Lakini ukitaka mchezaji ambaye acheze mpaka nafasi ziwe wazi, ndio maana tumeshuhudia mechi ambayo ilipoa, hakuna mtu kafurahia mpira.
Hakuna.
Simba mashabiki wamefurahia matokeo, sio mpira. Na sio mpira kwa maana kwamba hakukuwa na ule ubunifu haswa wa mchezo ambao ulijaa ufundi na mbinu.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu timu zote zina wachezaji ambao lazima wapigie pasi mbele ndio wakimbilie mipira. Hawawezi kuwa na ubunifu wa kuwa na mipira wakaenda kuzifungua nafasi. Na hii inatupa funzo pengine, kwa sababu hizi timu baada ya ligi ndio mechi ya mwisho ya msimu kufunga ligi.
Ndio.
Msimu ujao wanakwenda kucheza kimataifa hawa. Hivyo tunadhani wanahitajika kuwa na mabadiliko makubwa kupata wachezaji ambao watakuwa na ubunifu zaidi. Unajua wakati mwingine hizi games za mtindo huu zinakupa picha. Ukipata game ambayo watu wamekufungia uwanja, wachezaji wako vipi? Watakupeleka mbele ama mtu kwa muda wote mnakuwa mnarudisha mpira kwa golikipa. Nafikiri tumepata mfano kwenye hii mechi kwa aina ya wachezaji ambao wanawatumia timu zote mbili, kuwa na wachezaji ambao wana nguvu kwenye mapana ya kiwanja, mechi ambayo haikupi nafasi kulisogelea sanduku, mnapata ugumu kama ambao tumeuona hapa leo.
Ndio. Mkalaboko, lakini pia tukiachana na mchezo kwa ujumla, twende tukazungumzie ishu ya waamuzi. Ni kama vile gemu ilikuja iliwapalia, wakawa wanafanya maamuzi kwa kupanic labda, ama walikuwa wapo sahihi, ni fikra tu za mashabiki ndizo ambazo ziliwaona kama waamuzi wamefanya uamuzi ambao si sahihi.
Waamuzi wetu katika ligi yetu, waamuzi wetu ni kama mgonjwa anataka kumpokonya sindano nesi. Lazima washindwe mechi zetu zote. Waamuzi sisi ni mgonjwa anayelazimisha kumpokonya sindano nesi.
Ndio.
Lazima washindwe. Wana makosa mengi. Japo tunazungumza waamuzi wa binadamu, kwetu sasa umegeuka kama uchuro. Wanatukwaza sana, hawatufurahishi viwango vyao, wana makosa ya wazi, yanasikitisha. Lakini wakati mwingine hatuwezi kufanya, ndio ndivyo walivyo. Lakini kubwa nadhani ni kuwekeza nguvu kwenye ikada na tasnia ya uamuzi ambayo mamlaka ya mpira wa nchi inajua, Watanzania wanajua, kila Mtanzania anajua kwamba waamuzi wetu ni mgonjwa anataka kumpokonya sindano daktari au nesi.
Okay.
Hawezi kufanya hivyo, lakini wakati atapitia wakati mgumu. Kwa hivyo haya matokeo ya waamuzi sisi kwetu hayatokei kwa bahati mbaya, ni uratibu mbovu wa waamuzi. Leo kuna incident kubwa mbili za wazi zinaonekana. Mfano unaona namna ambavyo Azam walinyimwa faulu ile ya kitambara, japo ilichezwa nje ya box akawahi kudondokea ndani ya box. Ilikuwa ni foul. Ukiangalia mguso na zuio ambalo alilifanya yule mlinzi wa Simba kwa maana Tule. Sasa nini ambacho kinatokea? Ni makosa waamuzi. Lakini kwa sababu yametokea tumeona mara kadhaa. Lakini tujifunze sasa. Kuna lugha zinatoka waamuzi, haya tunaona ya leo. Watu wananyimwa foul. Huwezi kujua ile foul kwa eneo zuri, pengine ingekuwa goli. Hatuwezi kujua.
Ndio.
Lakini ndio makosa ya waamuzi. Kwa hiyo waamuzi wetu wana makosa, na mimi nishasema mara nyingi, wana makosa kunufaisha timu zote.
Zote hizi kubwa.
Hakuna mtu aseme eti ana nafuu na waamuzi hapa. Tutakuja kutaja mechi hapa watu watakimbia. Na tukitaja mechi hapa hawa wakubwa hawa Simba na wenzao Yanga hawa, wakati mwingine wananufaishwa na waamuzi na wakati mwingine wanaumizwa na waamuzi. Kwa hiyo waamuzi wetu ni tatizo. Ni nesi, ni mgonjwa anayetaka kumpongonya sindano nesi. Kwa hivyo wana matatizo ya kudumu. Nadhani pia msimu ujao tuboreshe. Lakini ligi yetu pia mimi nadhani ukisema ni shauri kwenye waamuzi, tubadilishe sheria ya kututunzia muda kiwanjani. Mpira wetu unaharibiwa sana na kupoteza muda.
Okay.
Nyinyi mnajua mpira unachezwa dakika 90, si mpira wetu unachezwa dakika 45.
45 tu.
45. Duniani hakuna mechi inayochezwa dakika 90.
Kivipi?
Hakuna mechi inayochezwa dakika 90.
Okay.
Mechi bora kabisa iliyochezwa dakika nyingi msimu uliopita EPL ilichezwa dakika 58. Mechi za Man City. Ukijumlisha mipira kutoka nje, ukijumlisha mipira ya kipa kaweka huku, mtu kapokea mechi uwanjani ilichezwa dakika 90.
Lakini sisi kwetu tukifuatilia atakao tunacheza dakika 38. Zote zingine zinapotea katika mazingira kama hayo.
38.
Kwa hiyo nadhani zinakuwa zifuatiliwe. Unaweza kujua ni tafiti, mpira uchezwe dakika 90.
Okay.
Ndio maana FIFA wanajaribu sasa hivi kubana muda angalau zikimbiliwe hizo dakika 90. Kwa wenzetu unavyoona sheria zinakuja za kwamba mpira ukaenea muda fulani, kwetu inabidi tuzitumie hizo sheria sana, kwa sababu tunaharibiwa burudani na mambo ya kihuni ya watu kupoteza muda, tunaharibiwa burudani na migogoro isiyo na kichwa miguu, watu wanalala, tunaharibiwa burudani na ubwisho wa wachezaji usio na tija.
Ndio. Watu wanalala tu.
Kwa hiyo nadhani msimu ujao miongoni mwa maeneo ambayo mamlaka ziboreshe sheria ni pamoja na kutupatia hizi sheria nzuri za kutunza muda kiwanjani. Tunakaraika sana.
Okay.
Tunakaraika sana na muda kutuharibia hawa baadhi ya wachezaji.
Mkalaboko, nipende kugusia pia red card ya Faisal Salum Feitoto. Milio imekuwa ni mingi sana, watu wakisema kwamba pale haikustahiki, lakini wengine wamekuwa wakiongelea kwamba inastahiki. Faisal ni makosa ambayo ameyafanya pale ama mwamuzi alitumia hisia?
Kadi ya Faisal ni sahihi.
Ni direct.
Ni sahihi wazi, na Faisal hana nidhamu. Nadhani mchezaji mzuri lakini hana nidhamu nzuri. Faisal ni mchezaji mzuri, hana nidhamu nzuri.
Okay.
Na bahati mbaya inaonekana Azam kuna shida ya nidhamu. Najaribu kumwangalia hata coach Ibenge, kwa sababu huwezi kuwa na wachezaji wanaorudia makosa yale yale. Yale yale. Alafu timu ina makosa vile vile.
Ndio.
Mchezo umesha Yanga tumeona makosa. Tazama michezo nyingi Azam za chini kuna makosa sana. Lakini Azam kila mtu msemaji. Kila mchezaji msemaji. Kila mchezaji huku mshindo analalamika huku, yani wachezaji wao wanashindwa kucontrol pressure. Sasa lile ukiliangalia haraka haraka wana kocha ambaye tumesema tunamheshimu, lakini kinachoonekana Azam hata Ibenge pengine haiheshimiki bado. Kama inaheshimika basi tatizo ni Ibenge. Kwa sababu haya makosa anayofanya Faisal yanajirudia rudia. Alafu makosa ambayo yanagharimu timu. Mechi ile kaiua Faisal. Acha kwanza wameiua mechi kwa kutokucheza vizuri, hilo ni jambo moja. Lakini wameiua mechi kwa kujimaliza, kujipunguzia nguvu kiwanjani.
Okay.
Lakini sababu ya kufanya vile Faisal ni nini? Tayari wewe umeshikwa, umekamatwa. Mwamuzi kaona mbele yako. Itoshe tu ulikuwa usimame utulie. Umesimama na unapiga kiwiko. Kapiga kiwiko.
Ndio.
Kwa sasa yeye kwa kuwa kashikwa, kwa ukishikwa ndio upige kiwiko. Mwamuzi hayupo.
Wengine wamesema kwamba kama vile alirusha pia na ngumi.
Kapiga kiwiko.
Okay.
Hakuwa mchezoni tena, ile ni serious foul play. Cheza kosa la wazi ulilojidhatiti. Sasa toka wapishe watu wacheze mpira. Lakini kwa aina ya mchezaji ambaye tunamtazama sisi kama ni hazina katika nchi, bado kijana mdogo yule.
Ndio.
Wakati mwingine tuwaambie hawa, Faisal ni mchezaji ambaye anatazama katika hazina katika nchi.
Kabisa kabisa.
Alifanya kosa huyu dhidi ya Pamba la ovyo kweli.
Yeah, ndio.
Chawa mnawaharibu wachezaji hawa. Faisal ni mchezaji ambaye hazina katika, kila mtu anakuja kwenye mechi anataka kuona Faisal anafanya nini.
Kabisa.
Na alikuwa anacheza vizuri tu mechi.
Ndio.
Lakini kashindwa control pressure, anafanya kama mchezaji labda asijitambua. Alafu anafanya kwa kujirudia rudia ndani ya msimu. Maana yake sasa kadharau timu yake na waajiri wake. Na kwa kuwa Azam tumesema Azam hawana, yani Azam hamna kulaumiwa. Si management hailaumiwi, wachezaji hawalaumiwi, ndio maana wanafanya vile.
Ni kama vile hawana ile pressure mashabiki.
Ila wanaowaumiza Azam ni mashabiki wanaopenda kuiona Azam kubwa. Unajua Azam wale walikuwa wahitaji kugawa madaftari shuleni.
Okay.
Ushindi tu ndio ungefanya watu waipende. Wote wa Tanzania wengi tulirudi kuipenda Azam mwaka 2013 14 walivyokuwa mabingwa. Sasa ile wangeirudia mara nyingi, wangejitengenezea mashabiki tu.
Kabisa. Wengi.
Hawa wapite njia za Mamelodi. Matokeo kiwanjani. Lakini sasa unaita kocha kama Ibenge anakuja hapa naye vile vile.
Ni kama vile hawana pressure mashabiki.
Matokeo sasa hivi Azam ni kujisifia kwamba Ibenge katupeleka finali ambayo hatukucheza, sijui tumeenda makundi. Lakini team display yao ni haina nidhamu. Lakini hata kocha hafurahishi.
Okay.
Unajua hawa Simba na Yanga hawa tuwasifie wakati mmoja, hawa timu zipocheza vizuri ikiwa inashinda wanafukuza kocha, wanataka timu icheze vizuri.
Mapema tu.
Lakini Azam kocha anaweza kaa afurahishi kucheza, afurahishi nini, unamstahimilia, hawana pressure. Hamna anayemdai mtu pale.
Hawana muda. Kabisa.
Wenye timu wenyewe hawana pressure, na nadhani pia hata management haijawi na pressure kwa sababu hakuna mshinikizo ambalo matokeo kama ya leo ya ume, kwa sababu matokeo kama ya leo matokeo kama ya leo wameyataka. Wewe huwezi kuanza na haya zaidi unamwacha Akaminko ambaye ana uwezo wa kucontrol pressure.
Kabisa.
Sasa unadhani inakuwaje? Wakati mwingine tunajaribu kusema hivyo. Lakini kongole tuwape Simba kwa sababu wametengeneza heshima ya matokeo na matokeo ambayo wameyasaka muda mrefu, na msimu huu wamekuwa na mafanikio kwenye Kuimarisha timu yao msimu huu.
Kabisa.
Simba wana mafanikio ndani. Wamepata kikombe cha Muungano, miongoni mwa vikombe katika nchi hii. Wamepata kombe la CRDB.
Ndio.
Kwa hatua zao za kumkaribia Yanga kwa msimu huu zilikuwa nyingi sana.
Ndio.
Nadhani wajipange kwa msimu ujao zaidi ili kuona kabisa hatua hizi ziendelee hapa hapa zilipoishia. Pengine sasa wakawa na vita ya kulipata NBC kama ambapo watakuwa wamekuja kwa ubora zaidi kuliko tulivyotazama msimu huu.